Muhidini jina la Muhidini ni babangu mzazi.
Kuna mtoto anaitwa Muhidini?
Muhidini ndio naye.
Anafanya nini?
Mtoto wangu Muhidini awaga na alikuwa anaendesha toyo. Sasa hivi ameingia kwenye changamoto za kuchanganyana na company na wenzake. Ndio.
Inaelezwa naye ni miongoni mwa wahalifu.
Ndio.
Na wewe baba yake unalinda usalama.
Ndio.
Hii inalizungumzia.
Hili ni pia ni changamoto. Ni changamoto kubwa sana.
Ulishindwa kumlea?
Sijashindwa kumlea, ni kwamba yani tunapishana. Yeye yuko kivyake na mimi niko kivyangu. Unaona? Ndio. Na nimesha kaa nimemkanya. Sawa. Akiwa ni kijana wangu, tuseme kijana wangu wa pili kutoka msichana. Nimeshamkanya mwanangu, embo achana na hii company, achana na hii company. Ndio kama hivyo mtoto wangu kimwambia hili, ndio kama hivyo ananipiga chenga, ndio hicho.
Ulipata taarifa za uhalifu mara ngapi kuhusiana na yeye?
Kwa sana yeye ni kwamba nilipata taarifa mara moja. Nilipata taarifa mara moja, aligombana na bwana mmoja. Sawa. Wakaparangana, nikaja nikapata taarifa kwamba kamchoma kisu kwenye kichwa. Walikuwa wanaparangania nini? Simu. Ugomvi ulikuwa ni simu, hicho tu.
Alikamatwa
Hakukamatwa siku hiyo. Hakukamatwa siku hiyo. Muhidini amekamatwa leo asubuhi saa 11.
Aliwahi kwenda gerezani?
Aliwahi kwenda ndio kiwanja cha ndege hapo Kisongo.
kwa kosa gani?
Kwa kosa ilikuwa kosa la kugombana na mwenzake, kwa mtoto, yani mtoto alikuwa wa mtu ni mwanafunzi. Walikuwa anaendesha toyo, bahati mbaya akawa amemgonga, ikawa mama yake ameleta nini nini, akawa ameenda, akawa haendi kuripoti. Baada ya kuacha kwenda ripoti akamatwa akapelekwa magereza.
Na unaishi naye mtoto?
Hapana. Anaishi hapo juu hapo. Hapo mwisho wa fence. Yeah.
Kwa tabia zake tuseme na wewe kama mzazi umenawa mikono.
Mimi sikuna mikono sana kwa sababu gani? Nilikuwa bado natakiwa niendelee kuendelea kumkanya kwa sababu watoto wa kwetu sasa hivi inakuwa ni changamoto. Naona. Alikuwa na miaka 16.
Ana miaka 16 sasa hivi. Kwa nini haipo shuleni?
Shule alikuwa amesoma na alifaulu. Amefaulu, nimepambana naye shule Ngoe mpaka akamaliza darasa la 7. Amaliza darasa la 7 akawa amefaulu, nikampeleka Sinoni. Naona kumpeleka Sinoni akawa anasoma, ikawa nimemgharamia kweli yule mtoto wangu. Nimemgharamia sana. Hata ninavyowaambia hapa nilipo, mimi mwenyewe roho inaniuma kutoka na yule mtoto nilipopambana naye sana. Unaona? Na ni mtoto wangu wa kiume ambaye ndio mkubwa anafuatana na wa kike. Mpangana naye mtoto ikawa shuleni anaacha kwenda. Nikamwambia basi kama umeacha hutaki shule mwanangu, nikutafutie kazi nyingine ya kufanya. Akawa anatengeneza, ni mtu ambaye ana utaalamu wake, ni ile tu basi, ni ile grupu la nini la vijana. Umeona? Lakini nimemhangaikia, akawa anasoma, baadaye akaacha shule akawa anatengeneza pikipiki. Pikipiki akawa anaendesha pikipiki tena akawa mwendesha toyo, anapata riziki yake. Baadaye ndio hivyo kaja kaacha shule moja kwa moja. Nikaona sasa changamoto niliyokuwa nimeipata kwa yule mtoto, nimepata changamoto nyingi sana. Nikabidi sasa imefikia mahali nikabidi sasa nitulie. Alafu mimi mwenyewe ni mbangaizaji. Sawa, mimi mwenyewe ni mbangaizaji, sina kazi maalum, sina mtaji, mimi ndo nihangaike hivyo. Mke wangu mimi nilikuwa naishi naye, nimetengana naye kwa muda, tulikorofishana kidogo. Kwa hiyo pia kuna changamoto ya watoto lazima ije, kwa sababu wazazi hatuko sehemu moja, kwa hiyo lazima iwe changamoto kwa watoto ipo.
Hivi unajisikiaje wewe kuwa mlinzi wakati huo huo mwanao pia ni mhalifu?
Mimi kwa kweli hata mimi kwa jinsi anavyofanya sioni raha, na mimi pia naona mimi sioni raha, kwa sababu hata mimi sipendi kitu kama hicho kafanyika, sababu sisi wote tuna watoto na sisi wote tunatakiwa tukae tuangalie watu wenetu vizuri. Lakini sasa mtoto Unamwambia hivi, ukimwambia tukae tuongee hivi, humuoni mtoto tena. Sawa. Anafuata mambo yake mengine na grupu lake, mtoto anaondoka.
Ulishawahi kumkamatisha kwa polisi?
Alishakamatwa.
Yaani wewe binafsi kama mzazi ukaita polisi wamkamate?
Hapana, haja.
Kwa nini ufanye hivyo?
Mimi tu ilikuja ikafikia tu hiyo kipindi nikaja tu akachukuliwa na polisi akapelekwa polisi basi.
Ni changamoto gani unaipata kwa wananchi pale unapowalinda usiku wakati huo wanajua kabisa mwanao ni mhalifu? Huwa wanakwambiaje wananchi?
Ni changamoto nyingi sana napata. Kuna kutokana na changamoto napata kwa kutokana na kazi yetu ya ulinzi, vijana ni wako ni wengi. Unaona, vijana ni wengi. Na changamoto kwa kweli za ulinzi tunazo nyingi. Naona. Na nadhani mimi hapo changamoto nilizokutana nazo ndio kama hizo.
Ukiwa kama sungusungu, upo tayari kwenda kutoa ushahidi kwa mahakamani dhidi ya mwanao?
La kumfunga au mimi kwa kweli kwa hilo sijajua bado yani kufunga.
Maanake unaridhika sasa na uhalifu wa mtoto wako.
Hapana, siriziki.
Sasa kwa nini hutaki apewe adhabu?
Kama ni kupewa adhabu kufungwa, pia najua ngoja tuongee, sisi ni wanaume. Kuliko najua ukishaona mtoto labda ameshakuwa vipi, imeshashindikana, ni bora afanyeje? Akakae kwanza wapi? Magereza kwanza. Ili hata baadaye akija akitoka najua kwamba kweli nilichokifanya sio kizuri. Mimi kwa hilo siwezi kataa. Ndio.
Kwa sasa hivi baada ya kukamatwa, wewe unajisikiaje kama mzazi?
Mimi sina la kuongea zaidi. Sina la kuongea mimi zaidi.
Kwa majina naitwa Gerald Gaspar Saitoti, mwenyekiti mtaa wa Longdong. Labda nikirudi moja kwa moja kwenye tukio la juzi, ni kweli kuna mtu alikutwa ameuawa maeneo ya Sheli Mpya hapo Shinda, lakini kwa namna moja ama nyingine walinzi walipita usiku kama saa 8. Baada ya kufika walikuta huyo mtu ameuawa hapo, amechomwa visu. Lakini kwa habari ya kwamba kuna mtoto wa mlinzi, hata mimi nimepata malalamiko hayo. Ya sungusungu nilishakaa na kamanda wake, kamanda wa ulinzi, nilishazungumza naye na nikamwambia pia kuna tukio alilifanya sio muda mrefu sana, lakini baada ya kufanya lile tukio bado nikahisi kuna haja ya kuvuta muda, kwa sababu wale wanakuwa ni troops, hayuko mwenyewe, wanakuwa zaidi ya mmoja, na hata hao walinzi namna ya kuwashika bila kuomba nguvu ya ziada kwa jeshi la polisi kidogo ni changamoto, sababu ni vijana wanaotembea na visu muda wote, tembea na pikipiki lakini pia na visu. Kwa wanafanya tukio mahali wanahama wanaenda sehemu nyingine hivyo. Wakifanya tukio hapa wanahamia sehemu nyingine, kijiwe kingine hivyo. Sio watu wa kukaa sehemu moja wa kusimama sehemu moja, hapana. Ila nafikiri tunaendelea kufanya jitihada, mambo yatakaa vizuri.
Unamwajirije kazi ya ulinzi mtu ambaye mtoto wake ni mhalifu?
Sio kwamba unamwajirije, na wakati unaajiri mtu huwezi ukajua hao watoto ni wadogo. Sio mkubwa sana wa kusema labda ana umri mkubwa kwamba alishafanya labda ya matukio kwa muda mrefu watu wakajua, hapana. Lakini ni mlinzi ambaye pia alikuwepo kipindi kilichopita na tukaona hebu tuende naye kwanza. Maana pia unapomsimamisha ghafla huyo mlinzi ni namna ya kupoteza pia ushahidi wa kumpata huyo ambaye ni mtoto wake.
Inaelezwa kwamba mnaleana tu kwa sababu ni wa hapa hapa.
Hapana, ingekuwa ni kuleana nisingeongea kwenye mkutano. Niliongea kwenye mkutano kusudi atakayojiri baadaye kusiwe na lawama. Kwa hiyo hakuna issue ya kuleana.
Huyu Jabiri ni nani?
Nani?
Jabiri.
Jabiri. Jabiri ni mlinzi.
Huyo Muhidini Jabiri ni nani?
Mwidin Jabiri ni mtoto wake, ni mtoto wa Jabiri. Ndio.
Sasa mnashindwaje kumkamata Jabiri? Mpaka sasa hivi Jabiri ni mlinzi.
Yaani Jabiri mpaka sasa ni mlinzi.
Na yuko hapa. Huyo Muhidini Jabiri ndo alihusika na kundi lake kumchoma huyu dereva.
Nani huyo?
Huyo Muhidini Jabiri.
Hapana, hamna mwenye uhakika moja kwa moja, kwa sababu wakati tukio linatokea ilikuwa inavyoripotiwa au inavyosemekana. Maana taarifa mimi nilipata kwa walinzi saa 7 ya saa 8 ya usiku. Kwa hiyo wakati walinzi wanafika wakiwa doria wanakutana na hilo tukio, walikuta tayari mtu alishachomwa na waliofanya hivyo wameshaondoka.
Naitwa Maureen, ni mhudumu wa Miami. Siku ya tukio Huyu mwenzangu alipigiwa simu, ilikuwa ni mida ya saa 7 kasoro usiku. Alivyopigiwa simu na mteja, akatoka kuwafungulia. Alivyotoka kuwafungulia, walikuwa watatu, wakaka wawili na mdada mmoja. Lakini alivyowafungulia akampa rumu huyo mmoja mwenye mwenza. Huyo ambaye hana mwenza alimuonyesha chumba pia. Alivyomuonyesha chumba akawa hajakipenda kile chumba. Ndio ikawa hivyo, akamwambia basi mimi sijakipenda hichi chumba. Akamtoa nje, akaomba atoke. Akamwambia naomba nifungulie geti nitoke tu. Alivyotoka basi sijajua ameelekea wapi. Ila tulivyoamka asubuhi, taarifa tulizokutana nazo ni kwamba kuna mtu kauliwa hapa mwisho wa fensi. Basi kwa baadaye mimi nikaelekea nyumbani kwangu. Bosi wangu akanipigia simu kwamba yule mtu aliouliwa ametoka hapa, ni yule aliotoka hapa usiku. Basi nikaja, tukawa tunasikia tu tetesi ameuliwa hapo mwisho wa fensi na vibaka. Basi mimi ningeomba tu ulinzi, jeshi la polisi liimarishe ulinzi mtaa huu.